Katika vita ulivyo navyo. Tuko hapo? Tuko hapo pamoja?
Amen.
Sadaka inapatia madhabahu yako nguvu ya kukutetea.
Amen.
Kila madhabahu kama haina nguvu inakuwa dhaifu. Madhabahu yoyote huchochewa na sadaka ama upaliliwa na sadaka.
Amen.
Kila madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaipalilia na sadaka. Kwa hivyo ujue ya kwamba hakuna madhabahu itakayokuwa na nguvu kama haijawahi kuchochewa na sadaka. Madhabahu haiwezi kumtetea mtu ambayo hajatoa sadaka yake kwa ile madhabahu, kama ndipo pale anapatia nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona wachawi wanajua wanapata nguvu zao wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono wa adui uliona, haleluya. Mkono wa adui unapoinuliwa juu yako, sadaka ndiyo itakayo kukutetea. Sadaka yako ndiyo ushindi wako. Tuko pamoja?
Amen.
Tumalizie kitabu kile cha Samueli. Samueli, nataka tumalizie hapo kwenye Samueli wa kwanza mlango 7 mstari 8, 9 na 10 hapo.
Amen. Amen. Samueli wa kwanza mstari wa 7.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Sikia, mkono wa Mfilisti ulikuwa umemwonea sana. Kuna mikono ambayo inakuonea, mkono wa kichawi, mkono wa kiuganga, kuna mapepo yanatumwa. Lakini maandiko yanasema hawa wana wa Israeli wakamwambia mtumishi Samueli, usiache kutuombea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache kutuombea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usiache kufanya nini? Kutuombea. Endelea kumlilia Bwana. 9.
Ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia.
Bwana akamwitikia. Sijui kama kuna kitu Samueli ameambiwa mlilie, lakini Samueli kuna sadaka kaitoa.
Amen.
Na maandiko anasema Bwana akaitika.
Amen.
Sadaka ni jambo la kiroho, linashusha ushindi wako, linashusha ukombozi wako, linakupigania vita vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia 10 sasa.
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Endelea.
Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akapiga mshindo mkubwa mbele ya Wafilisti. Kumbuka ukisoma hapo nyuma, hakuna siku Bwana aliweza kuinua vita juu ya Mfilisti, na Wafilisti waliwapiga sana. Maandiko yanasema Israeli wakawezwa na Filisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamepigwa sana mpaka wakiwaona wanaogopa, wanaambia Samueli tuombee, dumu katika kutuombea.
Amen.
Samueli akaendelea kuombea, akasongeza sadaka. Ndiposa maandiko yanasema alipoitoa ile sadaka Mungu akamkubali, Mungu akamuitikia.
Amen.
Wafilisti, wakati anaendelea kutoa sadaka, Wafilisti wanakuja. Mungu akaweka mshindo, akatingisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tena hiyo ni 10.
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile.
Mungu mwenyewe akapiga mshindo mkubwa sana ya kuwatawanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema maadui wako wakasikie kishindo wakatawanyike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui wako wasikie kishindo wafanye nini? Watawanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, wakatawanyika.
Amen.
11 kwa ajili ya wakati wetu.
Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari.
12.
Ndipo Samueli akataa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia.
Hata sasa Bwana ametusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani baada ya ushindi kuna vita lazima uvitambue jinsi unaweza vipigana.
Amen.
Wakati mwingi shetani amechukua ili neno la sadaka kana kwamba ni kupoteza, ni kama kwamba tunaletea mtu, lakini anajua hata wao wenyewe hawafanyi kazi bila sadaka. Uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wao hawawezi kwenda kuzimu wakafanya vituko bila sadaka. Hata wao hawawezi chukua nguo ya mtu wakaipeleka makaburini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho ni siku moto itawaka kwa hii nyumba. Nasema kesho ni siku moto itawaka kwa hii nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambia kwamba Mungu amekusudia kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wamekuwa wanatamani kuja haya maombi, lakini kumekuwa na upinzani mkali sana. Imani ni zile hatua unachukua.
Amen.
Ile hatua unachukua ndio imebeba imani, na hiyo ndio inagusa Mungu zaidi. Na ndiposa anasema Kornelio, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakumbusha nini? Yale hajapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ina nafasi ya kukutetea mbele za Mungu.
Amen.
Maombi na sadaka yanaonyesha imani na ujasiri ulio nao, ama ujasiri wa imani ulio nao ndani ya Mungu.
Amen.
Unajua imani ni ujasiri. Yaani namwamini Mungu kwa imani, nina ujasiri ya kwamba kile Mungu amesema nitapokea. Haleluya.
Amen.
Ujasiri. Ujasiri ni kitu cha muhimu sana. Na ndiposa lazima ujue Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waraka wa kwanza iko chini kabisa.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 na 15.
Amen.
14.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
ya kuwa tukiomba kitu,
ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, lazima ujue mapenzi ya Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na 15 anasema nini? Na kama
Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
ndio Na kama tukijua ya kwamba anatusikia, lazima uwe na imani ya kwamba Mungu anasikia maombi.
Amen.
Asikia maombi, anajibu maombi, anasikia. Haleluya.
Amen.
Ndiposa anakuambia na huu ndio ujasiri tuliona, kama tukijua kwamba anatusikia tunazo zile haja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazo zile haja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si maombi yanasimama mbele za Mungu. Kuna kitu kimoja lazima upate kutambua, si maombi yanasimama mbele ya Mungu, ni kile kimebeba maombi ndicho kinasimama mbele ya Mungu. Sadaka huyabeba maombi. Maandiko yanasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manukato yanayokaa ndani ya kibakuli.
Sadaka hubeba nini? Maombi. Haleluya.
Amen.
Si maombi yanayosimama mbele za Mungu, bali ni sadaka ndiyo husimama mbele za Mungu ili zikuepushe na ghadhabu isikupate. Unasikia? Inakuepusha na ghadhabu isikupate. Ghadhabu ni jambo ambalo linataka kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ghadhabu ili isikupate, lazima ujue kuna kitu lazima kisimame. Nimekwambia sadaka inasimama kama wakili mtetezi kwa maisha yako.
Amen.
Watu wengi hawajajua sadaka inafanya kitu gani. Ndiposa mtu anatoa sadaka tu kwa sababu, lakini sadaka iko na nguvu ya kukusimamia. Sadaka ni wakili, sadaka inaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka iko na sauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sadaka ni inafanya kazi kwenye kila madhabahu. Maana Mungu ni roho, hata shetani ni roho. Kuna siku utamuona shetani ni roho, lakini kazi zake utaziona. Hata Mungu humuoni, lakini kazi zake utaziona.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Zaburi 50. Zaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho pengine hatutaongea haya, kesho 1:8.
Zaburi mlango wa 50 mstari wa 8. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Wacha nikusomee. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele yangu daima. Hey, sitakukemea. Yaani sadaka inamzuia Mungu asikukemee. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Anasema ni sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Zako.
Dhabihu zako zinafanya Mungu asikukemee, asimame. Haleluya.
Amen.
Asikukemee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 14.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniita siku ya mateso,
15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, na wewe utanitukuza.
nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Amen.
Dhabihu inakutetea hata siku ya mateso. Biblia inasema mateso ya mwenye haki huwa mengi, lakini Mungu humponya na yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
15 inasema ukaniite siku ya nini?
Siku ya mateso.
Siku ya mateso. Kuna sadaka kumbe unaweza inua. Baba, angalia kile napitia, natoa sadaka. Bwana, natoa sadaka kwa moyo wa kukupenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati unainua dhabihu yako ili ikafanya nini? Ikakuokoe ama ikakutetee. Ukaniite siku ya nini? Ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Mateso.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Mungu wakati utamwita ana nafasi ya kukuokoa na wewe upate kufanya nini? Kumtukuza.
Tukuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inakutetea katika vita ulivyo navyo. Hiyo ni siri moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kuna vita kwenye ndoa, kwenye kazi, wacha tu kuenda kuomba, omba na sadaka peleka. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narejelea, ukiona kuna vita kwenye ndoa, kwenye jamii, kwenye kazi, kwenye biashara, jua siri ya kutoa sadaka kwa jambo hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaona mtoto wako pia anakuwa kwa hali uielewelewe, yani amekuwa mtukutu kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tu kukauka tu kwa maombi peke yake.
Chukua sadaka, peleka kwa Bwana. Mungu, kumbuka mtoto wangu, namtolea sadaka. Na hiyo ndio siri. Nani alikuwa nayo? Ayubu. Ayubu alikuwa na siri hiyo. Kitabu cha Ayubu nafikiri 1:4. Hebu kidogo tupitie 1.
Wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Nafikiri mstari wa 5 ndio.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu.
Wacha nisome. Basi alikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutwaa kwao awatakasa. Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema akasongeza sadaka za kuteketeza kama hesabu ya wote iliyokuwa, kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Unaona, Ayubu alikuwa na siri, anasema pengine wanangu wamekosea, pengine watoto, yani anasema pengine, anajua pawa iliyoko ndani ya sadaka ya kuwalinda watoto wake. Sijui kama umenielewa. Hebu isome 5 vizuri Josi.
Amen. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa
Napenda hiyo, kisha akaamka asubuhi na mapema.
na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Kama hesabu ya watoto wake ilivyokuwa. Maana Ayubu alikuwa sijui na watoto wanaume 7 na wasichana 3, watoto 10.
Amen.
Kila mtoto anamtolea sadaka yake. Haleluya.
Amen.
Akisema akasongeza sadaka za kuteketeza kama hesabu ya wao wote ilivyokuwa.
Kwani Ayubu Ayubu alisema,
Kwani Ayubu alisema,
yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi.
yamkini, pengine, labuda, yani anaweka protection ya watoto wake, achui, lakini pengine. Haleluya.
Amen.
Anajua hiyo offering itawalinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine wamemkufuru Mungu, pengine wamefanya dhambi, pengine wamemkufuru Mungu moyoni mwao.
Amen.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya sadaka. Wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtoto shuleni hapiti, wachana na kumvuta masikio, utamkata masikio bure na hatapita. Lakini wachia Mungu awanze kumtengeneza. Haleluya.
Amen.
Tafuta sadaka yake, mpelee panda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila unaona hata watu wanapojifungua watoto, wale watoto wakiwa wadogo, unastahili baada ya muda wake wa kutoka, unampeleka katika nyumba ya Bwana, anawekwa wakfu na sadaka ya kumlinda na kumtegemea, ya kumtetea, sije akapandwa na maroho ya kijamii, roho za ukoo, roho za kimila, roho za kina babu zako. Haleluya.
Amen.
Hao hawakumjua Mungu, walikuwa na miungu yao. Na yule mtoto akiwa na protection, ndiposa unaona hata watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuona watu wa dunia hata wakati watoto wao wamekuwa, wanawapeleka kwa miungu. Wazee wanafanya mambo na matambiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka yetu na maombi, kuandamanisha sadaka yako na maombi. Unajua, usipofundishwa hauwezi kubeba kitu kwa mzigo. Utakibeba tu kwa sababu ama utafanya tu, lakini kuna kule kuchochewa imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sadaka inaonyesha mambo matatu. Kwanza, Jambo la kwanza, tambua sadaka inaonyesha mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 1, inaonyesha unamwabudu Mungu. Mahali watu wanatoa sadaka ni ibada. Haleluya.
Amen.
Ukisikia waabudu, waabuduo wako waabudu aina nyingi. Wako wanaomwabudu Mungu aliye hai, wako wanaoabudu miungu, wako wanaoabudu shetani, waabudu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sadaka ni kuonyesha unaabudu kile unachokiamini. Kuna kitu unakiamini ndicho unachokiabudu, na ndiposa sadaka ni jambo la kiroho. Sadaka inapoasilishwa inaasilisha kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna madhabahu iwe ya shetani iwe ya Mungu haichochewi na sadaka. Tuko pamoja?
Amen.
Kila madhabahu huchochewa na sadaka. Wazee hawawezi kwenda jandoni kama hawana sadaka. Hawawezi kwenda kwa miungu yao kama hawana sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 1, sadaka tumesema inaonyesha unamwabudu Mungu.
Amen.
Number 2, Mungu anaiona imani ndani ya mtoaji sadaka. Number 3, Mungu anauona moyo wako. Maana Biblia inasema mahali hazina ya mtu na moyo wa mtu utakuwa pale. Haleluya.
Amen.
Moyo wako hauwezi kwenda mahali hazina haiko. Hazina ni ufanisi wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nataka tuone kitu kimoja, kazi ya sadaka ni nini? Nimekuambia nisipokufundisha hautaweza kuchukua jambo hili kwa imani. Utafikiria tu tumeambiwa tutoe sadaka, tunatoa tu sadaka, tumemalizana. Lakini lazima ufanye kitu unachokijua. Kazi ya sadaka ni nini? Sadaka ina kazi ya kumkumbusha Mungu. Kazi ya kwanza inamkumbushaga Mungu. Inamkumbusha nini? Inamkumbusha baada ya maombi kuna vitu ulivitarajia havijakufikia. Sadaka inasimama mbele za Mungu na kuongea kwa niaba yako. Tunaweza sema sadaka ni kama wakili. Wakati kuna kesi pengine ni yako na umemweka wakili, sio lazima ufike kotini, kwa maana kuna wakili anakuwakilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inafanya nini? Inamkumbusha Mungu. Na pili, kazi nyingine ya sadaka ni kukutetea mbele za Mungu. Sadaka humtetea mtu mbele za Mungu. Kuna mapito unaweza pitia, sadaka ikaongea kwa niaba yako, inakutetea mbele za Mungu. Yenyewe inasimama, haiondoki, haibanduki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo tambua, sadaka kazi yake ni kusimama mbele za Mungu.
Amen.
Hebu tusome Biblia, kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 4 inasema nini?
Amen. Akamtazama sana, akaogopa, akasema.
Ndugu, naomba unisaidie unipunguzie kitu.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema.
Akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Unaona, sala zake, maombi yake na sadaka zake zimefika kwa Mungu na zimesimama mbele ya Mungu, zinamkumbusha. Zinamkumbusha nini? Kile anastahili kupata hajapata. Kornelio katika utoaji wake alikuwa hajaokoka, lakini sadaka inamtetea, maana mtu ambaye hajaokoka akifa anaenda jehanamu. Lakini sadaka inamtetea ikimwambia Mungu anapaswa kuokoka asije akaangamia. Na ndiposa Mungu anatumana malaika kwenda kwa Petro na Kornelio anapewa ujumbe aweze kuambia watu ama watumishi wake waende wakamwite Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awapatie yapasayo kufanya. Petro alienda pale kupeleka ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, twende mbele. Sadaka ina kazi ya kukutetea. Leo nataka uweze kuona sadaka kumbe inateteaga watu. Nilikuwa sijajua hata mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema sadaka ina kazi ya kukutetea na kumkumbusha Mungu akupe haja ya moyo wako.
Amen.
Sema haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu.
Yale maombi umeomba kutoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, leo Jumamosi. Si maombi tu umeomba tu, lakini unatarajia kuona matokeo. Unatarajia kuona mambo yatakayofanyika. Na kuomba kule tumeomba kwa imani.
Amen.
Sasa tunataka tumthibitishie Mungu ya kwamba tunayasindikiza maombi yetu na sadaka yasimame. Ndiposa nimekuambia sadaka 1 inaonesha kwamba unamwabudu Mungu, 2 imani, 3 Mungu anauona moyo wako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haja ya moyo wako, haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako ni matamanio, kile unatamani Mungu atende. Kila mtu kuna jinsi anavyotamani Mungu amtokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanaomba katika maombi haya, maana ndio nilikupatia nafasi, yani nilikupatia choose ya kwamba nini ungependa kukiombea katika hizi siku 7. Ya kwamba kuna watu wengine wanaomba kwa ajili ya watoto, wengine wameomba kwa ajili ya maeneo yao ya kimaisha, amebaki katika eneo moja, anataka kupiga hatua nyingine. Mwingine ameombea ndoa, mwingine ameombea, tumeombea vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika maombi haya yote, Mungu atupatie haja ya moyo wako, haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akuonekanie moyo wako ya umebeba mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Zaburi, nataka twende Zaburi, fungua nami Zaburi. Zaburi 20.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Zaburi 20.
Amen.
Nataka usomee mstari wa 3 na wa 4.
Amen. Zaburi mlango 20 mstari wa 3. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Azikumbuke sadaka zako zote. Kitu sadaka zako zote ni kuonesha hakuna sadaka mbele za Mungu inapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kila sadaka unaitoa, zile sadaka zinaposimama mbele za Mungu zinamkumbusha Mungu. Haleluya.
Amen.
Number 4. Akujalie kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akujalie haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakujalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Vile moyo wako unavyotaka ndivyo Mungu afanye. Ndiposa maandiko yanasema Mungu atakutana na matakwa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui baada ya hii maombi unatarajia Bwana afanye nini, mbali na kukombolewa, mbali na kufunguliwa, mbali na matarajio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Azikumbuke. Hebu soma 3.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Number 1, azikumbuke sadaka zako zote na Kuzikubali dhabihu zako.
na kuzitakabali dhabihu zako.
Kuzitakabali ni kuzikubali.
Akujalie kadiri ya haja ya moyo wako.
Akujalie kadiri ya haja ya moyo wako.
Na kuyatimiza mashauri yako yote.
Hiyo Hiyo ndiyo kazi ya sadaka. Ni vizuri baada ya mfungo wako wa siku 7 usiende empty ule mfungo, chukua sadaka ambayo unasikia kwa imani. Tunapeleka maombi. Mungu anapoona kitendo hicho cha sadaka, anaiona imani ndani ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.